Ni Jumaa nzuri kabisa ya Novemba 22. Karibu sana mwanafamilia wa Daily News Digital, uweze kufahamu habari ambazo zimeandikwa leo na magazeti, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Tayari kuna taarifa mbalimbali ambazo umewekewa humo, ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa kina. Mimi nitakusomea vichwa vya habari. Nianze na gazeti la Daily News. Habari kubwa leo kwenye ukurasa wa mbele ni ya JPM ameagiza uwekezaji zaidi katika tafiti vyuoni. Ipo kwenye ukurasa wa mbele taarifa hiyo. Lakini pia serikali kusaini mkopo wa dola bilioni 1.46 ujenzi mradi wa Standard Gauge. Lakini pia mapato TANAPA yaongezeka. Kwa kina habari hizi zimeandikwa na gazeti la Daily News. Upande wa michezo, habari kubwa, Samatta ahidi kuendelea kujituma. Lakini pia Yanga yarudi mchezoni na Aveva Nyange kufanya mazungumzo na ya maelewano na DPP. Kwenye ukurasa wa michezo taarifa hizi zimeandikwa na gazeti la Daily News. Upande wa gazeti la HabariLeo, habari kubwa leo, JPM atoa dawa tatizo la ajira. Lakini pia ipo ya tume haki za binadamu yatia neno uchaguzi mitaa. Ipo pia taarifa nyingine ya hakimu amtaka Lissu mahakamani Desemba 19. Na ya Mkapa aeleza alivyoumia mabadiliko uchaguzi 2015. Kwenye ukurasa wa mbele hiyo, hivyo ndio vichwa vya habari gazeti la HabariLeo. Upande wa michezo, Yanga vitani tena ligi kuu. Ipo pia ya Kili Queens na Uganda hapatoshi. Lakini pia Bayern yamnyemelea Pochettino. Ni kwenye ukurasa wa michezo gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Ili uweze kusoma undani, hakikisha unapata nakala yako ya gazeti la Daily News ama la HabariLeo. Mimi ni Brown Jonas. Asante.